Huyu si mchezaji wa kawaida, ni kipaji kinachochipuka kwa kasi ya ajabu. Lamine Yamal, nyota wa FC Barcelona na timu ya taifa ya Hispania, ameendelea kuvunja rekodi na kuvutia ulimwengu wa soka akiwa bado kijana mdogo. Alizaliwa tarehe 13 Julai mwaka 2007, lakini tayari ameweka alama kubwa uwanjani. Safari yake ya soka ilianza mapema sana. Akiwa na miaka 4 tu, alianza kucheza katika mitaa ya kwao ambako kipaji chake kilianza kuonekana wazi. Hapo ndipo alipovutia macho ya maskauti wa Barcelona na kujiunga na akademia maarufu ya La Masia akiwa na miaka 6, kitovu cha kukuza vipaji kilichozalisha mastaa wakubwa kama Lionel Messi. Ndani ya La Masia, Yamal alikuwa kwa kasi. Ujasiri wake, ubunifu na uwezo wa kusoma mchezo vilimtenganisha na wenzake. Kupanda kwake hadi kikosi cha wakubwa hakukuchukua muda mrefu, na mwaka 2023 akapata nafasi ya kuchezea timu ya kwanza, hatua iliyofungua ukurasa mpya katika maisha yake ya soka. Akiwa na miaka 16 tu, aliandika historia kwa kuwa mchezaji na mfungaji mdogo zaidi kuiwakilisha Hispania, akivunja rekodi kadhaa katika timu hiyo, huku akicheza jumla ya mechi 50 katika mashindano yote na kusaidia kufunga mabao zaidi ya 10 katika La Liga. Katika mashindano ya Euro ya mwaka 2024, Yamal aling'ara kwa kiwango cha juu, akifunga bao muhimu na kutoa pasi za mwisho zilizozaa mabao, akichangia kwa kiasi kikubwa Hispania kutoa ubingwa wao wa nne barani Ulaya. Ubora wake ulimpatia tuzo ya mchezaji chipukizi bora. Katika ngazi ya klabu, mchango wake ndani ya Barcelona umekuwa kipekee. Akiwa bado kijana, alijipenyeza haraka kwenye kikosi cha kwanza na kuwa mhimili muhimu katika ushindi wa mataji ndani ya La Liga, Copa del Rey na Supercopa de Espana. Uwezo wake wa kupiga mashuti ya mbali yenye kona kali, kutoa pasi za mwisho kwa ustadi na kumiliki mpira chini ya presha umemfanya kuwa tishio kwa mabeki wengi. Lakini hatua kubwa zaidi ilikuja mwaka 2025 pale alipokubali kusaini mkataba wake wa kwanza wa muda mrefu na klabu hii utakaomuweka hadi mwaka 2031. Mkataba huo unaaminika kumfanya kuwa miongoni mwa wachezaji wanaolipwa zaidi ndani ya Barcelona. Tarehe 16 Julai mwaka 2025, katika tukio la kusaini mkataba huo, Yamal alikabidhiwa rasmi jezi nambari 10, jezi yenye historia kubwa klabuni iliyowahi kuvaliwa na majina makubwa kama Lionel Messi. Kupewa jezi hiyo kulikuwa ishara ya imani kubwa walionayo Barcelona juu ya mustakabali wake, na hakusubiri muda mrefu kuthibitisha hilo. Tarehe 16 Agosti, katika mchezo wa ufunguzi wa La Liga dhidi ya Mallorca, Yamal alifunga bao lake la kwanza akiwa na jezi hiyo, akionyesha kuwa yuko tayari kubeba uzito wa historia hiyo. Mwaka wa 2026 aliendelea kung'ara zaidi alipofunga mabao matatu maarufu kama hat-trick yake ya kwanza katika taaluma yake kwenye ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Villarreal, uthibitisho mwingine wa ukuaji wake wa haraka na uwezo wake wa kuamua mechi. Uwanjani, Yamal ni winga wa kulia mwenye mguu wa kushoto anayejulikana kwa ustadi wa kupiga chenga, kasi ya mabadiliko ya mwelekeo na uwezo wa kuingia ndani na kutengeneza nafasi za kufunga. Kutoka mitaa ya Catalonia hadi majukwaa makubwa ya soka duniani, safari ya Lamine Yamal ni ushahidi kuwa kipaji, nidhamu na juhudi vinaweza kumbadilisha kijana mdogo kuwa nyota wa kimataifa. Leo hii anatajwa miongoni mwa wachezaji bora chipukizi duniani, lakini kinachofanya hadithi yake kuwa ya kipekee ni kwamba bado ana muda mrefu wa kuendelea kung'ara. Susan Waweru, makala ya Makinda Hatar.